Nchini Irani wamemkumbuka Soleimani, Qasem Soleimani. Je, muhimili wa upinzani ambao uliundwa na kiongozi wa Wakurdi utadumu Mashariki ya Kati? Kuanguka kwa serikali ambayo inaungwa mkono na Irani nchini Syria mwezi uliopita kulileta pigo kubwa kwa chama cha upinzani cha Axis, muungano wenye nguvu ambao ulikuwa ni mshirika muhimu katika mzozo wa Mashariki ya Kati. BBC imeangazia mustakabali wa muungano huo katika maadhimisho ya miaka 5 tangu kifo cha Qasem Soleimani. Miaka 5 iliyopita, wakati wa utawala wa Donald Trump, vikosi vya Marekani vilimlenga na kumuua Qasem Soleimani katika mji wa Baghdad nchini Iraki. Soleimani alikuwa ni kamanda wa kikosi cha Wakurdi cha Irani pamoja na tawi la kikosi cha walinzi wa mapinduzi ambacho kinaongoza operesheni za kigeni. Alikuwa ni msanifu mkuu wa ushawishi wa kikanda wa Irani pamoja na mkakati wa kijeshi. Miezi mitatu tu kabla ya kifo chake katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ya Marekani mnamo Januari 3 mwaka wa 2020, Soleimani alitoa hotuba ya siri kwa makamanda wa IRGC ambapo alizungumzia juu ya upanuaji wa kiwango na ubora wa mtandao wa upinzani. Ilionekana kwamba Soleimani alijua kuhusu kifo chake na alitaka kuwasilisha ripoti juu ya miongo miwili ya uongozi wake wa kikosi cha Wakurdi. Alisema kuwa kikosi hicho na kimeongeza upinzani kwa wingi pamoja na ubora na kimepanuka kutoka katika eneo la kilomita za mraba takriban 2000 kusini mwa Lebanoni hadi kilomita za mraba nusu milioni. Aliongeza kusema kwamba IRGC iliunda uhusiano wa kikanda wa eneo kwa upinzani. Kwa hiyo anasema kwamba aliunganisha Irani pamoja na Iraki na Syria, Syria pamoja na Lebanoni. Leo unaweza kuingia kwenye gari mjini Teherani na kuendesha gari hilo hadi katika kitongoji cha kusini katika mji mkuu wa Beiruti. Harakati za upinzani nchini Irani zilionekana kama ni mafanikio makubwa ya Soleimani, lakini muhimili huu ulipata pigo kubwa mwaka jana. Upanuzi wa eneo la Irani ulianza mwanzoni mwa miaka ya 80 wakati iliposaidia kuunda vuguvugu la Kishia la Hezbollah nchini Lebanoni ambalo lilibuniwa ili kukabiliana na Marekani pamoja na Israeli. Kukosekana kwa utulivu katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na uvamizi wa Marekani wa mwaka wa 2003 nchini Iraki, mapinduzi ya Kiarabu ya mwaka wa 2011 na kuongezeka kwa harakati za msimamo mkali wa Wasuni kama IS, ulitoa fursa kwa Irani kuimarisha zaidi uwepo wake katika eneo hilo. Kupelekwa kwa vikosi vya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Syria pamoja na uwepo wa vikundi vya wanamgambo wa Kishia nchini Iraq pamoja na Lebanoni, na kuambia kuliunda uhusiano wa kikanda kutoka katika mipaka ya Irani pamoja na pwani ya Demotrenzi hata kufikiria na kufikia mipaka ya Israeli. Yemen pia ilitumbukia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku mji mkuu Sanaa pamoja na miji muhimu ikiangukia chini ya udhibiti wa wanamgambo wa Kishia wenye ushawishi na Irani. Katika miaka ya hivi karibuni, mzunguko wa upinzani umekuwa ni ishara ya umoja wa kikanda kati ya vikundi vya Palestina kama vile Hamas pamoja na Islamic Jihadi, vikundi vya Kishia pamoja na baadhi ya Waislamu wa Sunni kukabiliana na ushawishi wa Magharibi pamoja na Israeli katika Mashariki ya Kati. Mtandao huu ambao umeundwa na watendaji wasio na serikali kama vile Hezbollah nchini Lebanoni, wanamgambo wa Kishia nchini Iraki pamoja na waasi wa Kihouthi kutoka nchini Yemeni pamoja na serikali ya zamani ya Bashar al-Assad nchini Syria, wanakuambia umetumika kama ni pyramids muhimu zaidi kijiografia ya Irani. Bila msaada wa mtandao huu, utawala wa Bashar al-Assad ungeanguka mapema sana. Vuguvugu hilo la upinzani pia lilitengeneza mkati na mkakati wa karibu kabisa katika mipaka ya Israeli ambayo ilikuwa ni moja ya zana kuu za Irani dhidi ya Israeli pamoja na Marekani.
Vita vya jeshi la Marekani nchini Iraki pamoja na Afghanistan ambavyo vilianza chini ya Rais George W. Bush na wasiwasi katika utawala wa Obama juu ya kuanguka kwa mkataba wa nyuklia wa Irani kutokana na kuhusika kwa Marekani pamoja na walinzi wa mapinduzi nchini Syria ni miongoni mwa mambo ambayo yalisaidia msimamo wa kikanda wa Teherani pamoja na mihimili ya upinzani kupanua na kuimarika zaidi. John Bolton, mshauri katika usalama wa taifa wa Marekani wakati wa urais wa Trump, anasema kuwa juhudi za Irani za kupanua uwezo wake wa kijeshi pamoja na kupanua muungano huo zimefanikiwa. Juhudi za Irani katika kile ambacho anakiita juhudi za Irani katika kile anachokiita ni upingaji wa upinzani, kile ambacho Suleimani pamoja na kikosi cha Wakurdi walikitaja kama ni mkakati wa kuungua kwa moto dhidi ya Israeli ulikuwa ni juhudi kubwa sana. Nadhani wamewekeza mabilioni ya dola katika eneo hilo kwa kipindi kirefu ambacho kilianza na mafanikio ya Hezbollah nchini Lebanoni. Miaka 5 iliyopita, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump aliamuru kuuawa kwa Qasem Soleimani na kufungua njia ya kupungua kwa ushawishi wa vuguvugu la upinzani. Sasa wakati Trump akijiandaa kurejea katika ikulu ya Marekani, Irani iko katika nafasi dhaifu zaidi katika eneo hilo kwa miongo miwili iliyopita. Wakati Trump alipokuwa rais, alitumia kampeni ya shinikizo gumu kabisa dhidi ya Irani ambayo ni pamoja na kujiondoa katika mkataba wa kimataifa wa nyuklia pamoja na kurejesha vikwazo vikali ambavyo vingesababisha shinikizo kubwa la kifedha kwa Irani katika kipindi cha miaka 7 iliyopita. Shinikizo hili pamoja na mauaji ya Suleimani kama ni kamanda muhimu limesaidia kudhoofisha Irani katika eneo hilo. Wakati huo huo, shambulio la Hamas dhidi ya Israeli mnamo Oktoba mwaka wa 2023 lilisababisha changamoto zingine kubwa. Mauaji ya viongozi wa Hamas huko Gaza pamoja na uharibifu wa jeshi lake huko Gaza, kuuawa kwa kiongozi wa Hezbollah Hassani huko Beiruti na kulengwa kwa makamanda kadhaa waandamizi katika kikundi cha Kishia ambacho kimedhoofishwa kwa kiasi kikubwa uwezo wa kujihami na kujihami kwa Irani dhidi ya Israeli. Kwa mujibu wa Dr. Daniel Suleimani, anasema kwamba kuvunjwa kwa vifaa vya kijeshi vya Hezbollah, nguvu muhimu zaidi ya ushawishi wa Irani, anasema pia kulibadilisha hali katika eneo hilo kwa manufaa ya Israeli kwa muda mrefu. Kwa miaka mingi Hezbollah ilikuwa imejiimarisha kama ni sehemu yenye nguvu zaidi ya harakati za upinzani, alisema Dr. Suleimani. Sasa tunakabiliwa na ukweli wa kujadili uendelevu wa mhimili huu, jambo ambalo ni la kushangaza. Anaongeza kuwa vuguvugu la upinzani linaweza kubadili uwiano wa madaraka kwa manufaa ya Irani, lakini sasa hali imebadilika kabisa. Kwa upande mwingine, kuanguka katika utawala wa Bashar al-Assad nchini Syria ambao ulichukuliwa kama ni nguzo ya upinzani na wafuasi wa Irani kulileta pigo lisiloweza kurekebishika kwa haraka katika harakati za upinzani. Sasa Irani imepoteza viongozi wake wengi wa upinzani na makamanda na kujikuta katika hali ngumu kutokana na ukosefu wa uhusiano wa ardhini pamoja na washirika wake, pamoja na wanamgambo wa Kishia nchini Iraq, waasi wa Kihouthi nchini Yemen ndio ngome pekee ya Irani katika eneo hilo, lakini pia wako chini ya mashambulizi makali ya Marekani pamoja na Israeli. Licha ya mabilioni ya dola katika uwekezaji wa Irani pamoja na umwagikaji wa damu, wanasema mamia kwa maelfu ya watu nchini Syria pamoja na maeneo mengine ya vita, vuguvugu la upinzani ambalo wakati mmoja anakwambia lilichukuliwa kama ni nguvu kubwa ya kikanda, sasa linakabiliwa na changamoto ambazo hazijawahi kutokea. Wakati huo huo, pamoja na kurejea kwa Donald Trump madarakani, inaonekana kwamba ikiwa hakuna makubaliano ambayo yamefikiwa kati ya Irani pamoja na Marekani, Ikulu ya Marekani inaweza kuhamisha vitisho vyake kwa China pamoja na Iraki ili kuinyima Teherani mapato ya mafuta na kuchukua hatua ya kuondoa wanamgambo maarufu wa Kishia.